Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za nyakati hizi. Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, niko salama alhamdulillah. Leo hii inshallah tutakuja kupeana faida ama kupitia dua hii kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu haja mbalimbali na mambo mbalimbali. Dua hii insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utapoisoma kwa idadi ambayo itakielekeza, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia shifaa na atakujalia kujibiwa dua yako hapo kwa hapo endapo utaifanya dua hii. Ni dua ambayo ni katika majina ya Mwenyezi Mungu, ni dua ina siri kubwa sana. Ni dua ambayo ina siri kubwa sana. Wewe unatakiwa tu kuifanyia kazi. Moja, kuihifadhi dua hiyo na kuifanyia kazi, utakuja kuona matokeo yake. Dua hii inafanywa, inasomwa kila baada ya salati subhi. Dua hii inasomwa kila baada ya salati subhi, yaani baada ya salati subhi ndio utaratibu unasoma dua hii. Kwa wale ambao kina mama watafanyia majumbani kwao, wale ambao kina baba wanatekeleza ibada ya swala baada ya swala asubuhi, baada ya salamu, basi utautumia utaratibu huu. Utasema bismillahir rahmanir rahim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya hayyu ya halim ya qadim ya daim ya fardu ya witiru ya ahadu ya samadu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya hayyu ya halim ya qadim ya daim ya fardu ya witiru ya ahadu ya samadu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya hayyu ya halim ya qadim ya daim ya fardu ya witiru ya ahadu ya samadu. Dua hii utaisoma kwa idadi ya mara 100. Dua hii utaisoma kwa idadi ya mara 100. Baada ya kuimaliza na mara 100, mwambie Mwenyezi Mungu haja yako. Muombe Mwenyezi Mungu lolote unalotaka wewe. Basi dua hii hawezi akaisoma mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu humjibu majibu yake kwa haraka mno. Wale wafanyabiashara kabla hajatoka kwenye biashara zake, basi ifanye dua hii. Wenye shida mbalimbali ifanye dua hii. Hii dua ni mujarrabu tena sana tena sana tena sana. Ni dua haiwezi karudi patupu. Kwa hiyo kubwa kuisoma kwa utaratibu huo na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie taufiki na nguvu ya kuifanya, na vile vile Mwenyezi Mungu apate kutujibu dua hiyo. Baada ya kusema haya, mkononi mwangu kama tunaona ni dawa ya vidonda dawa ya vidonda ya tumbo. Kwa wale ambao wenye matatizo ya vidonda vya tumbo sugu imeshashindikana, basi insha Allah tafuta dawa hii utakuja pona kwa haraka mno. Tafuta dawa hii utakuja pona kwa haraka mno kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala. Ndugu yenu, kwa wale ambao vile vile wenye changamoto ya maradhi ya sukari, tunazo dawa ambazo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu sukari unapona kabisa, unakuwa si mtumwa tena wewe wa kutumia madawa ya kizungu. Hata kama sukari yako imefika mwisho ambayo wachoma sindano, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Ukitumia dawa hizi za kwetu, basi tatizo hilo litakwisha. Na sharti yake, unapoanza kutumia dawa zetu, huruhusiwi kutumia dawa yoyote ya kizungu. Huruhusiwi kutumia dawa yoyote ya kizungu. Kwa hiyo ni dawa ambazo tuna uhakika nazo na zina majibu ya haraka mno. Kadhalika wale ambao wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, wale watu ambao wenye upungufu wa kinga mwilini, basi wasio na shaka, vile vile tunazo dawa hizo tunazo, unatumia na sharti yake, unapotumia dawa zetu huruhusiwi kutumia dawa ya kizungu ya aina yoyote. Utatumia dawa zetu hizo, ukimaliza dozi nenda kapime, alafu lete majibu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tatizo hilo la upungufu wa kinga mwilini vile vile litakwisha moja kwa moja. Kwa hiyo wewe ambao mwenye changamoto ya sukari, wewe mwenye changamoto ya upungufu wa kinga mwilini, wewe mwenye changamoto ya moyo mkubwa, wewe mwenye changamoto ya kansa, una changamoto ya maradhi majini, mashaitani, maradhi mbalimbali, nuksi, mikosi, basi tuwasiliane kwa namba za simu hizi 0784 766 555. Ili uwe mmojawapo wa kupata darasa zetu, basi jiunge na chaneli yetu hiyo Dua na Tiba Online TV namba 1. Basi unaweza ukapata mafunzo mbalimbali, ukajifunza kutumia majina ya Allah, majina ya Barahati na mengineyo mengi ambayo atakayefunzwa humo, na lengo la makusudio tupate kufaidika sisi sote kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo nawatakieni siku njema yenye baraka ndani yake. Ndugu yenu Abu Hafswa kutoka nchi ya Tanzania, mji wa Dar es Salaam, maeneo ya Tabata Bima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.